Natafuta kiti ya ugavana Kakamega County. Mtu asikudanganye ati Savula alirudi kwa udeputy. Hapana. Sisi tumegawanya serikali ya county government of Kakamega mara mbili. Barasa amechukua nusu na Savula amechukua nusu. Kikatiba, ministries za Kakamega County ni 10 ministries. Barasa amechukua ministries tano na mimi nimechukua ministry ngapi? Tano. I am not a deputy governor. I'm a co-governor.
There will be only one government. We cannot have government ya nusu mkate. Mimi na Mheshimiwa Ayub Savula, we are going to form the government together. So there will be only one government. Hakuna serikali ya 50-50. Zile opinion polls ambazo mnaona kule nje, those are private opinion polls. Mimi najua niko kwa ground and I'm a project of the people of Kakamega County. Ukishika kanisa, if they are delivering for you over 200,000 votes, na mimi mwenyewe I know I'll deliver on my own and my team over 300,000 votes. So if you get 70% out of 847, who will be the second governor? Na leo nimekuwa hapa na mkutano wa viongozi wa makanisa ambao wamekuwa kama 3,000, na katika kongamano hili jambo ambalo wamesisitiza sana ni kuombea amani ambayo ni kitu ya maana sana. Na wakati ambapo viongozi wanafanya campaign, sisi kama viongozi tumehimiza viongozi wengine pia wafanye campaign za amani. Na ile kongamano limekuwa la viongozi wa makanisa ambao wamekuwa kama 3,000 ambao ni Clergy for Azimio, na wameamua kwa kauli moja ya kwamba rais wao wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga, na gavana wa pili wa Kakamega County, viongozi wote ambao wako hapa, viongozi wa makanisa ambao ni 3,000, wamesema gavana wao wa pili atakuwa Fernandes Barasa. Na pia tumekuwa hapa na mkataba, na mimi nimesema wazi ya kwamba nitakuwa na ofisi ya makasisi, chaplain's office, katika ofisi ya gavana, ambapo tutakuwa na mkutano kila mwaka, a national prayer meeting ambayo itakuwa inafanyika hapa Bukhungu. Na pia nimesema nikiwa gavana wa pili, zile mikutano zote za viongozi wa makanisa, they'll be free of charge. We are not going to charge meetings ambazo ni za church.